Ninakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtazamaji wa Mlimani TV popote pale ulipo. Hii ni Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele cha kwanza kabisa cha YASEMAVYO MAGAZETI. Nitakaye kuchakatia jaramba hili kuanzia awali hadi tamati ni mimi Goban mwana wa Mallya. Mkononi kwangu asubuhi ya leo nina gazeti Mwananchi, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, bila kusahau gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Tukianza na habari kuu katika gazeti Mwananchi Tanzania, habari iliyotiliwa mkazo, majanga mikopo ya juu, ripoti ya CAG ya baini yatima na maskini kunyimwa mikopo licha ya kuwa na sifa na wasio na sifa wapewa viwango vya juu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Wasimamizi mirathi ya Mzee Mengi wabanwa, ukurasa wa 35. Jinsi sekta isiyo rasmi inavyoubeba uchumi. Kiundani zaidi unaipata habari hii katika ukurasa wa 27 na 28 mwa gazeti Mwananchi Tanzania. Ujumbe wa Pasaka KKT wabeba mazito, ukurasa wa 3 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Habari picha inamuonyesha aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai alivyotinga mjengoni. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi Tanzania. Majaliwa atoa onyo upandaji wa bei bidhaa, atangaza hatua kukabiliana nao na mawaziri wanena. Ukurasa wa 4 na wa 5 kiundani zaidi ukitaka kuipata taarifa hii. Kizungumkuti cha kupanda nauli za daladala na mabasi, ikiwa inaonyesha hapa baadhi ya abiria wakigombania kupanda daladala wakati zenyewe zikiwa katika mgomo kidogo. Habari hii ni ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi Tanzania. Na huu ndio muonekano wa gazeti Mwananchi Tanzania asubuhi ya leo katika ukurasa wake wa mbele. Nikilipa kisogo gazeti hili na kamata Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyokolezwa kwa wino inasema wadau waomba nauli zipandishwe, wataka mikoani zipande asilimia 34 hadi 54 na LATRA yatoa neno. Endelea kusoma habari hii katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Serikali yatoa msimamo uagizaji huria wa mafuta. Habari inapatikana kiundani zaidi katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa 2. Ndugai atinga bungeni tangu ajiuzulu na aibua shangwe na vifijo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 kimuonyesha spika aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai bungeni, mbunge wa Kongwa huyu. Michezo katika ukurasa wa mbele unasema Mo Dewji aitia mzuka Simba. Habari inapatikana katika ukurasa wa 24. Na huu ndio muonekano wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii asubuhi ya leo, mtazamaji wa Mlimani TV. Nikiweka kando gazeti hili na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu inasema Majaliwa asema bei bidhaa za ndani kuwa himilivu. Ukurasa wa 2 ndio undani wa habari hii. Bashe afanikisha NMB kutenga shilingi bilioni 120 kwa kilimo. Ukurasa wa 4 ndio inapatikana habari hii. LATRA CCC yatoa sababu kupinga nauli mpya. Ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Waliomzingua Aweso wasekwa ndani. Habari inapatikana katika ukurasa wa 18. Dunia kumuona Rais Samia akinadi ladha ya utalii. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Mume amwagiwa uji wa moto usingizini. Habari inapatikana katika ukurasa wa 18. Ndugai avutia bungeni na ashangiliwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na huu ndio muonekano wake wa mbele asubuhi ya leo. Nikilika kando gazeti hili na kamata Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, kujua mengi yaliyojiri katika uga wa kimichezo. Habari kuu inasema Simba asema Yanga 6 tu zinawatosha, viongozi waweka kikao kizito. Shabalala asema tulieni. Yanga Sports Club yalainishiwa njia ya ubingwa. Ukurasa wa pili ndio inapatikana habari hii. Stefani Ki awakubali wananchi. Habari hii pia inapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Na huu ndio muonekano wake Wa mbele wa gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani asubuhi ya leo. Gazeti hili la Mwanaspoti linanipa wasaa wa kugeukia katika kurasa za kimichezo za magazeti asubuhi ya leo. Nikumbushe tu uko nami Goban mwana wa Maria. Habari kuu katika ukurasa wa michezo Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani inasema ubabe kibabe. Rekodi tamu Real Madrid imeshinda mara moja katika mechi 4 walizokutana na Chelsea na ilhali Chelsea wakishinda mara 2 na sare 1. Nikika kando gazeti hili Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani na kamata Habari Leo ukurasa wa michezo, Simba asema waje tu Pirates. Lakini habari nyingine inasema kocha Simba Queens apania makubwa, ukurasa wa 23 ndio undani wa taarifa hii. Suma JKT kukusanya mirabaha, habari inapatikana katika ukurasa wa 21. Serengeti Girls yaifuata Burundi na Mungo yaingia kati Yanga na Simba. Habari hii pia inapatikana katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Naleka kando gazeti hili na kamata Nipashe katika kurasa zake za michezo. Habari kuu inasema Mo Dewji aitia mzuka Simba, ahidi kuwapeleka wachezaji kula bata Uarabuni wakitinga fainali na kesho wanajazwa noti. Habari hii pia inapatikana katika gazeti hili la Nipashe katika kurasa hizi za michezo. Feitoto na Aucho chini ya uangalizi wa Yanga Sports Club. Habari hii pia inapatikana katika gazeti hili la Nipashe katika kurasa hizi za kimichezo. Naleka kando gazeti hili la Nipashe na kamata Mwananchi Tanzania. Habari kuu katika ukurasa wa michezo inasema mwamuzi AFCON aionya Simba Sports Club, Yanga yautaka ubingwa mapema. Lakini hapa inaonyesha mechi kali Jumapili, Simba ikichapana na Orlando saa 1:30 usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Na taarifa hiyo ya Simba pamoja na Orlando inanitamatishia kipengele hichi cha yasemavyo magazeti asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Goban Mwana Mali, nikukumbushe tu nilikuwa na gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe mwanga wa jamii, pamoja na Mwanaspoti pamoja na Mwananchi Tanzania. Nikusiendelea kutazama Mlimani TV, Jahara inafuatia si hivi punde. Nikumbushe tu kwamba mafanikio yako yapo mikononi mwako. Uhuru ni hekima. Asante na kwaheri.